Fresh.
But on the other side, nimemtaja Foby hapo kuhusiana na ujumbe wake ambao aliuzungumza on Instagram, na tumesikia kaimu katibu mtendaji akielezea jinsi gani wamepokea ujumbe huo. Sasa leo tupo na Foby pia ambaye tungependa kusikia kutoka kwake amejisikiaje baada ya kusikia Baraza la Sanaa la Taifa imepokea vyema kabisa ujumbe wake in a positive way na kuahidi kulifanyia hilo kazi.
Najisikia vizuri. Alafu huo ndo unaitwa ugenius. Kama umefanya kitu, mara nyingi manabii ndo waga wanafanya hivyo. Wanatabiri vitu au wanaongea vitu ambavyo vinakuja kutaka kutokea, umenielewa? So kama nimefanya kitu ambacho wao walikuwa wanakiwaza, basi namshukuru Mungu kiukweli alinionyesha na nimevumbua, na naamini watafanya haraka iwezekanavyo, kwa sababu hichi kitu kweli inabidi kifanyiwe kazi. Game yetu inatakiwa ichange. Watu wanatakiwa tuandike vitu vya maana sana. Wakati sijaingia kwenye industry nakumbuka tulikuwa tunaona game jinsi inavyochangamka, ukiwaangalia mabrother wakina Professor J, wakina Juma Nature. Yani ulikuwa ukisikia mtu anaachia ngoma unatoroka kwenye pindi darasani ukafungulia redio usikie ameimba kitu gani, umeelewa? Lakini siku hizi ukisikia mtu anaachia ngoma unaona tu hata ustuki yani, umeelewa? Kwa hiyo muziki unataka kwenda kuwa kawaida sana. Kwa hiyo kweli we have to change. Yeah.
Sawa, lako la mwisho kwa BASATA?
Nafikiri wanafanya kazi nzuri, lakini pia nashukuru kwa kupokea ushauri wangu na naomba waendelee kupokea maushauri ya watu wengine ili game yetu isonge. Unajua mkiwa tu kwenye kundi fulani au kwenye kijumba fulani si rahisi kujua mambo mengi ya nje. Umenielewa? Kwa hiyo inabidi wao wanatembelea wasanii, kuwe na vikao vya mara kwa mara na wasanii wao kujua changamoto mbalimbali. Umenielewa? Kwa hiyo huo ndo ushauri wangu.
Sometimes I feel like I'm in danger. 'Cause how you do me, you don't do my family, you act like a stranger.
Fresh.